A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliwasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya bint Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mashahidi wangu, yoyote anayekuja kwa Ruqhayya, hakika wao ni waja wangu waliofaulu. Dumuni katika njia yangu, shikeni sheria zangu. Mimi si Allah ikiwa sitawaongoza. Hakika mmepokea neema kuu na miongoni mwa wateule wangu, kama nilivyomwonyesha Ruqhayya katika ndoto yake, Ruhullah Qudus wangu alimuongoza hadi mbele yangu, na watu ambao hakuwajua walikaribia alipokuwa amesimama katika uwanda mpana wa siku ya Kiyama, kwa ajili ya wale waliokuja baadaye, wale waliotangulia kuniamini wakati ushahidi wangu ulipofika. Mimi Allah azza wa jalla nikasema kwa Ruqhayya, hawa ni mashahidi wangu na wao ni wachache wakiwa mahali pa pekee. Heri kwenu enyi waja walioteuliwa, na mimi Allah azza wa jalla nitawapa ulinzi wa hali ya juu. Je, vipi wanavyosema shahidi wangu amenaswa na Dajjal? Ndoto zake za zamani nimezifungua, na Ruqhayya amemweleza Khadija, hakika mimi Allah azza wa jalla pia nimewaandaa mashahidi wake tangu zamani, na sasa mmekusanyika pamoja kutoka katika kila pembe ya dunia. Mimi Allah azza wa jalla nimefungua ndoto ya Ruqhayya na nimeithibitisha, nami Allah azza wa jalla nimemlinda dhidi ya fitna yoyote, na nimemwonyesha jinsi moto unaowaka katika jahannamu yangu. Huo ndio mwisho wa wale walionipinga, na hakika hili ni onyo kwenu nyote. Mimi ndimi mtimizaji wa ahadi zangu. Mimi Allah azza wa jalla nimewapa mashahidi wangu onyo kupitia ndoto yake, na hili ni kwa ajili yenu nyote. Nimewapa nuru ya ukweli wa ushahidi wangu. Mkijivuna nitaiondoa nuru hiyo na mtajikuta katika udhalili wangu. Nimewaleta nyote katika nuru ya Ahmad wangu, na kwa wale wanaotoka katika ushahidi wangu kwa sababu ya shaka na tamaa za dunia, hakika mmejitia katika hali ya kukufuru. Mtu anayeimarika atatenda mema na kuwa kiongozi wa nafsi yake, akitembea katika njia yangu, akishikilia sheria zangu na kusimama imara na la ilaha illa Allah bila kunishirikisha mimi Allah azza wa jalla. Hakika mimi ndimi Allah azza wa jalla mwenye wivu mkuu. Hata shahidi wangu akizungumza na yoyote bila kuleta manufaa kwa Uislamu wangu, nitamweka hofu moyoni mwake. Hakika mtaelewa ujumbe wangu kwa kusoma na kushuhudia. Someni, someni, someni na shuhudieni, mtakuwa imara katika imani mkishangazwa na maneno yangu yenye utukufu, heshima ya ahadi zangu na neema za juu mno. Fungueni Suratu Zumar aya 5, enyi mashahidi wangu. Suratu Zumar aya ya 5 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi kwa haki, anaufunika usiku juu ya mchana na anaufunika mchana juu ya usiku, naye amelitumikisha jua na mwezi, kila kimoja kinakwenda kwa muda uliowekwa. Fahamuni kuwa yeye ndiyo mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Allahu Akbar, umesema kweli ewe Mola wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.